Jina langu naitwa Desdery Kuzenza, ni afisa utamaduni jiji la Dodoma. Kwa leo kilichokuwa kinaendelea hapa ni tamasha la majaribio la jiji la Dodoma, ambapo ni tamasha ambalo lilikuwa linalenga kuonyesha kazi za sanaa za maonyesho na kazi za sanaa za ufundi. Tamasha hili litakuwa ni la kila mwaka na mwaka huu tutalifanya mwezi wa 10, ambapo kwa siku ya leo tumeanza kufanya tamasha la majaribio ili kuweza kubaini mapungufu na maeneo ya kuboresha. Lakini adhma kubwa ya tamasha hili ni kuwawezesha wasanii na wakazi wa Dodoma kupata fursa ya kuona kazi changamani za sanaa, lakini vile vile kwa wasanii kuwawezesha kutafuta masoko ya kazi zao, lakini kuwakutanisha vile vile na wazalishaji, wasambazaji na wakuzaji wa kazi za sanaa. Vinginevyo wasanii wa Dodoma watanufaika kutokana na tamasha hili ambalo ni Dodoma City Festival of Visual and Performing Arts, kwa mantiki kwamba watapata fursa ya kukutana na wasanii wengine kutoka ndani ya nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na nje ya Afrika. Tunataraji kwamba kufikia mwaka 2023 tamasha hili litakuwa limechukua sura ya kimataifa, kwa maana ya kwamba tutaleta wasanii kutoka nchi mbalimbali. Tutatarajia vile vile wazalishaji, wasambazaji kazi za sanaa kutoka sehemu mbalimbali duniani watakuja kupitia tamasha hili, na hivyo basi kutoa wigo mpana wa wasanii wetu kujifunza na kutafuta masoko ya kazi zao. Wazo hili limetokana na sisi wenyewe jiji la Dodoma, hasa kwa kuzingatia fursa ambayo serikali imetupa, fursa ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Kwa hiyo basi tukaona kwamba si vema wasanii wa Dodoma waanze kwenda maeneo mbalimbali kutafuta fursa za kujichangaza, za kuonyesha kazi zao, za kuchangamana na wasanii wenzao, wakati hapa pa Dodoma tunafanya hivyo. Tunatumia mazingira ya kijiografia ya Dodoma kuvutia, kuwa kichokoo cha kuwafanya wasanii wengine na wadau wengine wa kazi za sanaa kuja Dodoma na kuibua vipaji na kukutana na wasanii wengine mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani. Wakazi wa Dodoma kwanza tujivunie hili ni tamasha la jiji, na tuna mpango wa kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma kwa kushirikisha wadau mbalimbali tunalifanya hili tamasha kwa kweli liwe na umiliki wa wakazi wa Dodoma, wakazi wa kanda ya kati, wananchi wa Tanzania na Afrika Mashariki. Tunatarajia kwamba kupitia Dodoma basi sanaa au kazi za sanaa zitakuwa zimepata platform ya kutosha kuwezesha kufikia mawanda mapana zaidi. Na wito wetu ni kwamba kwa Watanzania wote, wadau wote wa kazi za sanaa, basi tujitokeze kwa wingi katika matukio yajayo ya sanaa, na sasa kushiriki katika tamasha letu hili ambalo tunatarajia kwamba mwishoni mwa mwezi wa 10 tutalifungua rasmi, lakini katika uwanda mpana kabisa kuhakikisha kwamba ushiriki utakuwa ni mkubwa wa kazi za sanaa za maonyesho na kazi za sanaa za ufundi.
Kwanza kabisa naweza kusema ni kitu cha kipekee ambacho kimetokea siku ya leo. Ukiacha mimi kupata tu nafasi ya kuja kufanya kitu na kuonesha watu kitu ambacho nilicho nacho, hichi nadhani ni kitu cha kwanza ambacho kimewahi kufanyika kwenye nchi yetu. Umeelewa? Na kubwa kabisa kufanyika Dodoma. Hili ni tamasha la Dodoma City Festival ambalo linahusiana na mambo ya arts, sawa, lakini hili limebezi sana katika mambo ya asili. Naweza kusema ngoma za asili, nyimbo za asili, sijui unanielewa. Lakini hicho ni kitu ambacho tumekiona ambacho hakikuwa kikifanyika katika nchi yetu muda mrefu sana, hakikuwa kikipewa kipaumbele sana. Lakini kwa sasa hivi tumeona kimepewa kipaumbele, na ili tu ni jaribio, bado shughuli yenyewe haijaanza. So naweza nikasema nimekuwa inspired na hichi kitu kwa sababu hakijawahi kufanyika before.
Ya kwamba mimi naitwa Musoma, hilo ndo jina langu la sanaa, lakini pia mbali na sanaa nipo kama mwalimu, lakini pia kuwakilisha hiki ambacho unakiona katika mavazi yangu. Natazama vitu vingi, fursa katika vipaji, natazama fursa katika vijana wa Dodoma wenye vipaji mbalimbali vya asili pia na vipaji vingine tu vya kawaida, kwa sababu Dodoma City Festival imekuja kwa ajili ya kulenga kuondoa Kutukomboa sisi wasanii ama ya wote wanasanaa na kazi nyingine kwa ujumla, wabunifu mbalimbali. Kwa natazama kitu kizuri sana kwetu ama fursa mbeleni.
Naitwa Diamanda Akafipa, ni mwimbaji wa gospel.
Okay. Kwa nini leo umekuja hapa katika maonesho haya Dodoma City Festival?
Nimekuja kwa sababu nina wimbo ambao nimeuimba unaozungumzia kuhusu Mama Samia.
Okay.